Mwenyekiti wa kijiji cha Mawenge kilichopo wilayani Ludewa mkoani Njombe, Renato Kanako, amejikuta katika wakati mgumu baada ya wananchi kumtuhumu kuhusika na udhalilishaji wa kijinsia na ubadhirifu wa fedha za michango ya wananchi. Wakizungumza kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika kijijini hapo, wananchi hao wamesema mwenyekiti huyo amekuwa hatoi taarifa za mapato na matumizi pamoja na mrejesho wa misaada inayotolewa na wahisani na hivyo kuwa kikwazo cha maendeleo ya kijiji hicho. Mwandishi wetu Irene Mwakalinga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akiwasilisha malalamiko ya wananchi kwenye mkutano huu, Agustino Mkinga amesema pamoja na kutosomewa taarifa za mapato na matumizi, wananchi pia hawajui zilipo bati 100 na kiasi cha shilingi milioni 1 zilizotolewa na mbunge wa Ludewa Deo Filikunjombe kwa ajili ya kusaidia ujenzi wa shule ya msingi Mkimbo.
Kuwa umetusaidia bati 100 na fedha shilingi milioni 1 ambazo hadi sasa hatujui alipokea nani na ziko wapi.
Akizungumzia suala hilo, Filikunjombe amesema litashughulikiwa na halmashauri ya kijiji, lakini akatoa muda wa wiki moja kwa halmashauri ya wilaya ya Ludewa kupeleka mtendaji wa kijiji ili kusaidia kusukuma maendeleo, huku chama cha CCM nacho kikitoa kauli kukemea viongozi wasio waadilifu.
Ndani ya wiki moja tuwe na mtendaji. Tena mtendaji mwenyewe aje hapa au mtendaji wa kiume, sitaki mtendaji wa kike. Mawengi kimaendeleo mnarudi nyuma badala ya kwenda mbele. Hayo ninayosema ni kweli au uongo?
Baba wa Taifa Mwalimu Julius alituomba sana Watanzania, akatuambia kiongozi akubali kujikosoa na kukosolewa ni sehemu ya kujisahisha na kusonga mbele.
Akijibu tuhuma hizo, mwenyekiti wa kijiji amekanusha kuhusika moja kwa moja na ubadhirifu huo na kudai kuwa bati zimehifadhiwa katika shule nyingine, lakini hakueleza fedha zilipo. Filikunjombe akatumia fursa hiyo kuwataka wakazi wa Ludewa wawe tayari kutumia fursa ya kiuchumi zitakazotolewa na uwekezaji mkubwa wa makaa ya mawe ya Mchuchuma na Liganga unaotarajiwa kuanza hivi karibuni.
Usiwe na matumaini potofu kwamba watakapochimba yale makaa ya mawe au watakapochimba chuma watatugawia mifukoni mietu. Hapana, chuma kitachimbwa, kitauzwa, taifa litapata fedha nyingine itarudi Ludewa kwenye halmashauri yetu. Lakini ziko fursa ambazo sisi wenyewe tunaweza kuzipata mmoja mmoja kwa atakayefanya kazi.
Mbunge huyo amechangia mabati na saruji kwa ajili ya kukarabati madarasa ya shule za msingi Sambala, Mawengi na Mkimbo na kusaidia kikundi cha vijana mashine ya kuchomelea na ile ya kufua upepo. Irene Mwakalinga, TBC, Ludewa.